Mponde oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa kampeni ya uchaguzi, ndugu mwenyekiti wa tawi la Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata na matawi, ndugu wagombea wenzangu, wagombea udiwani wa kata hii ya Mponde, ndugu wanachama wa CCM wa kata hii na wananchi kwa jumla. Mimi ni mbunge niliyemaliza muda wangu, na kama kawaida kile kijiti nimekirudisha kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mujibu wa utaratibu wa kutafuta viongozi katika dola kuanzia ngazi ya chini kabisa kwenye kitongoji mpaka kwenye taifa, inapofika ukomo wa uongozi kunaingia mchakato wa kutafuta viongozi wengine. Kwa hiyo wabunge wanatafuta sasa hivi na madiwani ni wa kipindi cha miaka 5 kuanzia 2010 2015. Kuna jambo moja ambalo ningetaka kulifafanua hapa nikiwa kama mbunge mzoefu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano imeainisha vizuri sana sifa za mgombea ubunge. Moja ikiwa elimu, uwezo na kuongoza. Katika sifa za mbunge, napenda kuwakumbusha, hakuna sifa inayokwenda ikasema ni wanawake tu, ni vijana tu, ni wazee tu. Hapana. Bunge ni chombo kikubwa sana katika taifa, kinahitaji mchanganyiko wa aina ya viongozi: vijana, wanawake, wazee, wote wanastahili kuingia katika bunge kuangalia mustakabali wa taifa letu. Mmenipa hiyo nafasi kwa vipindi vitatu, mmenisikia, mmeniona, tumeshirikiana kutekeleza ilani ya uchaguzi. Tarehe 22 mwezi wa 5 tulikaa pale shule ya Mponde pale na viongozi wetu kuanzia kwenye vitongoji, matawi, kata, kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambao tulikuja kuinadi hapa. Hiyo kazi tuliifanya na tukapeana majukumu. Halmashauri kuu ya chama hapa katika kata wakaipitia, na mimi nikachukua jukumu la kuandika taarifa ya jimbo zima. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema hakuna maendeleo yoyote, mjibuni kupitia hapa. Tumefanya tulioweza ndani ya uwezo wetu na misaada mbalimbali, lakini hatujafika mwisho wa kutatua matatizo yetu yote. Katika mkutano wetu tuliweza kuainisha maeneo ambayo tumefanya vizuri na tumefanikiwa. Tumeainisha changamoto na changamoto hizo mimi nimezifikisha kwenye Chama cha Mapinduzi na zimezingatiwa katika ilani ya uchaguzi mpya ya mwaka 2010 kwenda mwaka 2015. Katika baadhi ya changamoto tulizoziona, tumefanya vizuri sana kwenye elimu. Jimbo hili mwaka 95 ilikuwa haikuwa na shule hata moja ya sekondari. Sasa hivi ina shule 25. Katika kata yenu mna shule 2 na mnaendelea, hazijatosha. Na mwelekeo tunakwenda huko ni kwamba sasa shule iliyotangulia pale iwe na kidato cha 5 na 6, maana sasa kuna shule nyingi za kidato cha 4. Tuna tatizo la walimu limezingatiwa katika ilani ya uchaguzi mpya, na serikali imeahidi kwamba shida ya walimu katika kipindi hiki cha miaka 5 itakwisha pamoja na kwenye zahanati zetu. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yako nje ya uwezo wetu, yako nje ya uwezo wa mbunge, lakini tumefikisha kwenye serikali. Mwenyekiti, hapa ni kitovu cha chai.
Hapa kuna wakulima wa chai, hapa kuna watu ambao sio wakulima wa chai. Kwa hiyo unapojibu swali, unapoulizwa, kwanza ujue kama huyu anauliza ni mtu wa chai au si mtu wa chai, kwa sababu wenye chai wa Utega wanaelewa kiwanda chao kilivyo. Nitaka iliweke wazi, halafu tuelewe kwamba hapa kuna vyombo viwili. Nawapongeza sana watu wa Mponde kwa kuunda chama cha ushirika wa chai. Kwa hiyo tuna vitu viwili hapa, tuna Utega na chama cha ushirika cha Mponde, kata ya Mponde. Sasa mimi nadhani tushirikiane, tuondoe matatizo yaliyopo. Shamba letu la Sakale tumefika mahali pazuri. Napenda kutoa taarifa, ilikuja kamati ya bunge inaongozwa na kijana Zito, wamefanya kazi, wamepeleka mapendekezo serikalini, na pendekezo moja ni kwamba kwa sababu tulikuwa na ubia na wenzetu wa Korogwe, basi ile shamba ligawanywe katika sehemu mbili, hekta 500 kwa 500, ili sisi tuweze kuendesha kiwanda kile. Kina matatizo sasa hivi kwa ajili ya kuni. Tumeingia gharama kubwa na gharama za uzalishaji ni kubwa kwa sababu kuni tunazitoa mbali. Kwa hiyo hii unapozungumza chai lazima uzingatie. Mwenyekiti, kwenye bunge nimejitahidi kuwawakilisha vizuri na nimetoka pale na sifa yenu ni ya kwenu ninyi, si kuwaangusha. Katika utendaji wa bunge 317 mimi ni mmoja katika wabunge watano walioongoza, na bahati nzuri kitabu hiki kiko hapa, mwenyekiti, nadhani tulikiacha mnacho hapa. Kwa hiyo nawashukuruni, tunaingia kinyang'anyiro kipya cha miaka 5, kijiti mnacho huko nyie, tunaomba kura zenu.